Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukuletea habari njema kutoka mjini Vatikani. Ni kuhusiana na mahojiano ya Baba Mtakatifu Francisco na kituo kimoja cha televisheni kuhusiana na hali ilivyo sasa ya dunia. Naam, ni kushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na hapa Baba Mtakatifu anatolea ufafanuzi kuhusiana na dhamana ya wanawake katika kanisa.
Dhamana na utume wa wanawake katika maisha ya kanisa. Baba Mtakatifu anakiri kwamba kuna haja kwa mama kanisa kuhakikisha kuwa anatoa fursa zaidi kwa wanawake kushiriki katika maisha na utume wa kanisa, kwa kutambua kwamba wanawake wanashiriki kwa ukamilifu zaidi katika utekelezaji wa dira, sera na mikakati ya shughuli za kichungaji ndani na nje ya kanisa. Wanawake ni wadau wakuu katika kukoleza na kudumisha tunu msingi za maisha ya kifamilia. Ni watu wenye utajiri mkubwa wanaoweza kusaidia upatikanaji wa amani na utulivu. Wito na utume maalum kwa wanawake. Ziwepo juhudi za makusudi ili kuwahamasisha wanawake kushiriki katika maisha ya hadhara katika medani mbalimbali za maisha, mahali panapotolewa maamuzi na utekelezaji wa mikakati na sera, kwa kutoa kipaumbele cha pekee katika maisha ya kifamilia. Wanawake wasaidiwe kufanya maamuzi machungu katika maisha kwa kuwajibika barabara katika jamii na katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu Francisco anasema hivi sasa idadi ya wanawake wenye dhamana na madaraka makubwa ndani ya kanisa imeongezeka mjini Vatikani. Shida kubwa ni muono na mwelekeo wa kitaalimungu katika kuongoza kanisa, lakini kadiri ya mwelekeo wa Kimaria, kanisa ni mama na mwalimu.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukuletea habari njema. Tumesikia kuhusiana na yale ambayo Baba Mtakatifu amezungumza kuhusu dhamana na utume wa wanawake katika kulitumikia kanisa, na tunashuhudia hata katika jumuiya ndogo ndogo zetu za Kikristo, akina mama ndio washiriki wakubwa katika jumuiya ndogo ndogo na hata katika nafasi mbalimbali za uongozi na katika vyama vya kitume. Unashuhudia katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wanawake, unaweza ukakuta wanawake 10, 20, mwanaume mmoja ama wawili ambao ndio wanashiriki. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba wanawake ni washiriki kikamilifu kabisa katika shughuli na utume katika kanisa. Na tumemsikia Baba Mtakatifu Francisco amezungumzia kwamba shida kubwa ni muono na mwelekeo wa kitaalimungu katika kuliongoza kanisa kwa wanawake. Lakini bado Baba Mtakatifu Francisco anakazia kwa kukumbusha kwamba kadiri ya mwelekeo wa Kimaria, kanisa bado ni mama na mwalimu. Na mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuendelea kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuweze kuweka mjadala kuhusiana na hili la dhamana na utume wa wanawake katika kanisa. Nini maoni yako? Asante na kweli.